Waraka wa Paulo kwa Wafilipi. Kanisa la Filipi lilikuwa jamii ya kwanza ya Yesu ambayo Paulo alianzisha katika Ulaya Mashariki, na simulizi hiyo imesimuliwa katika kitabu cha Matendo sura ya 16. Mji wa Filipi ulikuwa koloni la Kirumi katika Makedonia ya kale. Mji huo ulikuwa na idadi kubwa ya wanajeshi wastaafu na wakazi wake walijulikana kwa uzalendo wao. Na kwa hivyo huko Paulo alikabiliwa na upinzani alipokuwa akimtangaza Yesu kama mfalme wa kweli wa ulimwengu. Na baada ya Paulo kuondoka huko, wale waliokubali kuwa wafuasi wa Yesu waliendelea kukabiliwa na upinzani na hata mateso. Hata hivyo, walisalia kuwa jamii yenye nguvu na walikuwa waaminifu kwa namna ya kuishi ya Yesu. Paulo alituma waraka huu akiwa katika mojawapo ya vipindi vingi alivyofungwa gerezani, na alifanya hivyo kwa sababu ya kiutendaji. Wafilipi walikuwa wamemtuma mmoja wa washirika wao, Epafrodito, kumpelekea Paulo zawadi ya kifedha kama njia ya kumsaidia akiwa gerezani. Na Paulo alituma waraka huu kupitia Epafrodito ili kusema asante na kufanya mengi zaidi. Muundo wa waraka huu haushughulikii wazo moja kuanzia mwanzo mpaka mwisho kama ilivyo katika nyaraka nyingine za Paulo. Badala yake, Paulo amepanga msururu wa insha fupi zinazowasilisha tafakari zake. Na insha hizi zote zinafungamana na kitovu cha waraka huu ambacho ni shairi lililo katika sura ya pili. Kwa ustadi, shairi hilo linasimulia upya simulizi ya jinsi Masihi alivyochukua mwili wa mwanadamu, maisha yake, kifo chake, ufufuo wake na kuinuliwa kwake. Kisha katika kila moja ya insha hizo, Paulo anachukua maneno au maoni muhimu kutoka katika shairi hilo kuonyesha jinsi kuishi kama Mkristo kunamaanisha kuona simulizi ya maisha yako mwenyewe kama dhihirisho la simulizi ya maisha ya Yesu. Paulo anaanza waraka huu na sala ya shukrani na anamshukuru Mungu kwa ukarimu na uaminifu wa Wafilipi. Na anasema ana imani kwamba kazi ibadilishayo maisha ambayo Mungu ameianza ndani yao itaendelea na kuzalisha mambo mazuri makuna ya kuvutia ya uaminifu na upendo. Paulo kisha anaangazia wasiwasi wao dhahiri wakati huo ambao ni hali yake gerezani. Kuwa katika gereza la Kirumi halikuwa jambo rahisi, lakini kinyume na matarajio, kifungo cha Paulo kilikuwa na manufaa katika uenezaji wa habari njema juu ya Yesu. Walinzi na wasimamizi wote wa Kirumi walijua kwamba Paulo alikuwa gerezani kwa ajili ya kumtangaza Yesu kama Bwana aliyefufuka, na kufungwa kwake kumehamasisha ujasiri ndani ya Wakristo wengine katika kuzungumza kwa uwazi zaidi juu ya Yesu. Paulo ana matumaini kwamba ataachiliwa kutoka gerezani, lakini kuna uwezekano kwamba atauawa. Na anapotafakari juu ya uwezekano huo, anaona kwamba hata kuuawa si jambo baya, kwani anasema, kwangu kuishi ni Masihi na kwa hivyo kufa ni faida. Kwa Paulo, msingi wa maisha yake ya sasa na ya baadaye umejengwa na maisha na upendo wa Yesu kwake. Na kwa hivyo, ikiwa atauawa, inamaanisha atakuwa pamoja na Yesu, ambayo itakuwa bora sana kwake. Na ikiwa ataachiliwa, hiyo itamaanisha anaweza kuendelea kuanzisha jamii nyingi za Yesu, jambo ambalo litakuwa bora zaidi kwa watu wengine. Na hiyo ndiyo hali anayotazamia. Tazama jinsi mtiririko wa mawazo yake unavyofanya kazi hapa. Kufa kwa ajili ya Yesu sio kujitoa sadaka kwa njia halisi kwa mtazamo wa Paulo. Badala yake ni kusalia hai ili kuhudumia wengine. Na kwa hivyo, hiyo ndiyo namna ya Paulo ya kushiriki katika simulizi ya maisha ya Yesu. Yaani, kuteseka ili awapende wengine zaidi ya anavyojipenda yeye mwenyewe. Kisha Paulo anawageukia Wafilipi na anawahimiza washiriki katika mfano wa Yesu kwa kuchukua mtazamo kama wake. Anasema, maisha yenu kama raia yanapaswa kwenda sambamba na habari njema juu ya Masihi. Wakristo hao wa Filipi walikuwa wanaishi katika mazingira ambayo uzalendo wa Kirumi ulikuwa umeshamiri. Lakini namna ya maisha yao ilihitaji ushawishi wa mfalme mwingine, Yesu, na hiyo huenda ikasababisha mateso. Lakini hawakupaswa kuogopa, kwa sababu kuteswa kwa ajili ya kuhusishwa na Yesu ni njia ya kuishi kulingana na simulizi ya maisha ya Yesu mwenyewe. Na hiyo inampeleka Paulo katika shairi kuu la sura ya pili. Shairi hilo limejaa maandiko yanayofungamana na yale ya Agano la Kale, hasa simulizi ya maisha ya Adamu na uasi wake katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza hadi ya tatu, na mashairi juu ya mtumishi anayeteseka katika kitabu cha Isaya. Shairi hilo linastahili kukaririwa. Ni simulizi ya Injili iliyofupishwa kwa njia ya kuvutia. Kabla ya kuwa mwanadamu, Masihi alikuwepo katika hali ya utukufu na usawa na Mungu. Na tofauti na Adamu ambaye alijaribu kunyakua hadhi ya kuwa sawa na Mungu, Masihi alichagua kutotumia hadhi yake ya kuwa sawa na Mungu kwa faida yake mwenyewe. Badala yake, alijiondolea hadhi yake ya utukufu, alifanyika mwanadamu, akawa mtumishi wa wote, na zaidi ya hilo, alikubali kudhalilishwa. Alikuwa mtiifu kwa Baba kwa kukiendea kifo chake kwenye msalaba wa mauaji wa Kirumi. Lakini kupitia nguvu na neema ya Mungu, kifo cha aibu cha Masihi kimebatilishwa kupitia ufufuo. Na sasa Mungu amemuinua sana Yesu kuwa mfalme wa wote, na amempa jina ambalo linapita majina yote, ili uumbaji wote utambue kuwa Yesu Masihi ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Sasa kauli hiyo ya mwisho ni ya kushangaza sana. Paulo ananukuu Isaya sura ya 45. Ni kifungu kinachoonyesha uumbaji wote ukimtambua Mungu wa Israeli kama Bwana. Hoja ya Paulo hapa iko wazi kabisa. Katika Yesu aliyesulubiwa na kufufuka, tunagundua kuwa Mungu wa kweli wa Israeli anajumuisha Mungu Baba na Bwana Yesu. Na hivyo kwa Paulo, shairi hili linaelezea imani yake kuhusu Yesu ni nani, na linafanya zaidi ya hiyo. Linatoa mfano wa Yesu kama mfano wa maisha ambayo wafuasi wake wanapaswa kuiga. Na hiyo ndiyo sababu Paulo, punde baada ya shairi hilo, anasimulia simulizi mbili. Ya kwanza kumhusu Timotheo, kisha kumhusu Epafrodito, kwa sababu wote ni mifano ya watu wanaoishi kulingana na simulizi ya maisha ya Yesu. Timotheo ni kama Yesu kwa sababu anajishughulisha wakati wote na ustawi wa watu wengine kuliko ustawi wake mwenyewe. Na Epafrodito, ambaye Wafilipi walimtuma na zawadi yao, aliishia kuhatarisha maisha yake ili kumhudumia Paulo gerezani. Aliugua sana, karibu afe, akijaribu kumsaidia Paulo. Lakini Mungu aliwahurumia yeye na Paulo kwa kumnusuru Paulo asimpoteze rafiki yake. Hoja ya Paulo hapa ni kwamba hao ndio aina ya watu wanaoishi ambao ni mifano ya simulizi ya maisha ya Yesu na wanastahili kuigwa. Paulo kisha anageukia simulizi ya maisha yake mwenyewe kama mfano wale Wakristo waliokuwa wakidai kutahiriwa kwa Wakristo wasio Wayahudi. Kumbuka waraka wake kwa Wagalatia, watu hao bado walikuwa wakimtatiza Paulo na wanamkumbusha kila wakati kuhusu maisha yake ya awali wakati alipokuwa akiwatesa wafuasi wa Yesu. Wakati alijaribu kudhihirisha kwamba alikuwa mwenye haki mbele za Mungu kwa kutii sheria za Torati kwa shauku kubwa, lakini kama Yesu, Paulo ametupilia mbali hadhi na fursa hiyo yote, na sasa anachukulia yote hayo kama hasara, na neno analotumia hapo kumaanisha hasara si la adabu. Ameachilia yote ili awe mtumishi kama Yesu, ashiriki katika mateso yake na upendo wake wa kujitolea. Na anafanya yote hayo akitumainia kwamba upendo wa Yesu utampitisha katika mauti hadi kufikia ule upande mwingine wa ufufuo. Hivyo Paulo anasema kwamba uraia halisi wa wafuasi wa Yesu uko mbinguni, na kwa Paulo hiyo haimaanishi kwamba sisi sote tunapaswa kutazamia kuondoka duniani na twende mbinguni siku moja. Badala yake, mbinguni ni mahali pa kiungu ambapo Yesu anatawala kama mfalme. Na anasema kwamba tunasubiri kwa hamu Mwokozi wetu wa kifalme aje kutoka huko na arudi hapa ili aweke ufalme wake wa uponyaji, haki na upendo ubadilishao maisha kwa lengo la kuleta uumbaji mpya. Kisha Paulo anatoa changamoto kwa Wafilipi kwamba waendelee kuishi kulingana na simulizi ya maisha ya Yesu. Kwanza anazungumza na wanawake wawili waliokuwa viongozi muhimu katika kanisa ambao walifanya kazi pamoja naye. Kulikuwa na mzozo fulani kati ya wanawake hao, na hivyo Paulo anawasihi wafuate mfano wa Yesu wa unyenyekevu, wapatane na wawe na nia moja. Paulo kisha anawasihi Wafilipi wasikubali kuogopa, bali licha ya kuteswa kwao, waelekeze hisia zao na mahitaji yao yote kwa Mungu ambaye atawapa amani. Na Paulo anasema kwamba amani hiyo inakuja kwa kuweka mawazo yako katika kile kilichochema na kweli na cha kupendeza. Wakati wote kutakuwa na kitu ambacho unaweza kukilalamikia, lakini mfuasi wa Yesu anajua kuwa maisha yote ni zawadi na anaweza kuchagua kuona uzuri na neema katika hali yoyote ya maisha. Na hiyo inampeleka Paulo katika hitimisho lake. Anawashukuru Wafilipi tena kwa zawadi yao waliompa kwa kujitolea, na anawataka wafahamu kwamba kufungwa kwake na nyakati zake za umaskini si dhiki halisi kwake. Changamoto hizo zimemfunza jambo muhimu sana, kwamba haijalishi anapitia hali gani, amejifunza siri ya kuridhika. Amejifunza kumtegemea yule amtiaye nguvu. Paulo amekuja kuona mateso yake mwenyewe kama njia ya kushiriki katika simulizi ya maisha ya Yesu. Waraka huu kwa Wafilipi unatupatia mtazamo wa kipekee wa kile kilicho ndani ya moyo na akili ya Paulo. Aliona maisha yake yote kama mfano wa simulizi ya maisha ya Yesu. Na unaweza kuhisi katika waraka huu uhusiano wake wa karibu na Yesu, ufahamu wake kwamba upendo wa Yesu na uwepo wake uko karibu zaidi hata kuliko ngozi yake mwenyewe. Na hiyo ndiyo iliyompa tumaini na unyenyekevu katika vipindi vyake vya dhiki kuu. Na kwa hivyo Paulo anatuonyesha kwamba kumjua Yesu daima ni tukio la kibinafsi sana linalobadilisha maisha ya mtu. Huyo ndiyo Yesu ambaye Paulo anawaalika wengine wamfuate. Na basi hayo ndiyo yanayozungumziwa katika waraka wa Paulo kwa Wafilipi.